Watching CFAM TV, House of Prayer.
Asante Baba kwa kutuwezesha kuwepo katika ibada hii. Tunazidi kukurudishia sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Mfalme, nasema asante, maana sisi ni wanadamu tu. Tumekusanyika mbele zako Baba. Sisi hatustahili, mwana wa Mungu. Niko mbele zako, ninanyenyekea chini ya miguu yako Jehova, nikiziungama dhambi na makosa. Mfalme, naomba ukatutakase na damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Tazama, ninaleta ibada hii mikononi mwako Baba.
Ndiyo Bwana Yesu.
Tunakwenda kuanza ibada hii Jehova. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu Baba. Ninakabidhi kila mmoja aliyoko mahali hapa mikononi mwako Baba, ukatunyooshe, ukatutengeneze jinsi utakavyo Mfalme.
Ndiyo Bwana.
Tunaomba ukatufungulie milango na madirisha. Yeyote atakayesikia sauti hii, yamkini kuna roho ambayo haijaokoka ikapokea wokovu katika jina la Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba.
Dhambi, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Bwana bariki ibada hii, mfalme wa amani, onekana na ujidhihirisha kwa uweza na nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunanyenyekea Bwana, tunakuinua Kristo, maana hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wa karibu katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu aliye hai, uweza na nguvu ina wewe katika jina la Yesu. Bwana
Wewe ni mtawala, wewe ni mweza. In the name of Jesus Christ.
Ebeneza, twakuabudu mahali hapa ni wewe tu.
Ebeneza, Baba yangu, mahali hapa. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Ebeneza, twanyenyekea mahali hapa ni wewe tu.
Ebeneza, haleluya, mahali hapa. Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Ebeneza, twakuabudu mahali hapa ni wewe tu.
Oh, Baba yangu, oh, Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Oh, mahali hapa Baba, mahali hapa Yesu, mahali hapa oh Baba, mahali hapa oh, Ebeneza, Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu.
Ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe Ni wewe tu. Mahali hapa ni wewe tu mfalme. Wewe tu ndio unatawala maeneo haya, mazingira haya.
Mahali hapa
Mfalme wa amani. Baba yetu, endelea kutawala. Asante kwa sababu utaonekana na utazidi kujidhihirisha kwa uweza na nguvu, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, kanisa tuseme amen. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya! Amen. Aya, twende kwa makofi tumsifu Bwana Yesu. Karibu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo. Tenda mema huyu Yesu, ndio maana leo
nakupa sifa.
Ametenda mema Mwana wa Mungu, ndio maana leo ninamsifu.
Piga makofi. Makofi. Makofi.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana
Watching CFAM TV, House of Prayer.
Ngai wakwa we wa magegania. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ni wewe kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto.
Hallelujah.
Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Ongeza makofi, ongeza.
Uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto.
Ai, ai, ai. Uhu.
Ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Ai, ai. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe.
Luka 6 mstari wa 36 hadi 38. Naomba kusomewa.
6 mstari
36 hadi 38.
tasoma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Pia neno penye limesema kichwa cha neno tenda penye tendea mwenzako vile unapenda utendewe. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tusihukumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukihukumu na wewe utahukumiwa. Tuwe na huruma. Bwana asifiwe. Tuwe na huruma kama baba yetu. Baba yetu ana huruma. Bwana asifiwe. Tuhurumie watu. Bwana asifiwe. Ukiniona pale niko na shida, usinihukumu. Bwana asifiwe. Kuja na uniulize mwenzangu uko na shida gani. Bwana asifiwe. Na utakaponiuliza naye Mungu na yeye atakutendea. Bwana asifiwe. Unaambiwa achilieni. Bwana asifiwe. Achilia kama mtu amekukosea, mwachilie. Kuja mwambie fulani umenikosea, nikusamee, nisamee. Bwana asifiwe. Tusaidiane watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Biblia inasema hapo chini, tuwape watu vitu. Bwana asifiwe. Wapatie watu vitu. Vitu usikule mwenyewe. Ukiona mwenzako ana shida pale, mpe ale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona hana nguo, mpe avae. Bwana asifiwe. Naye huyu Mungu wetu hatatuacha, atatujazilizia vitu vyetu. Kama uko na kazi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Unatoa, unasaidia. Bwana asifiwe. Tuangalie tena Mithali. Mithali 6:20. Mithali 6 mstari wa 16 hadi 20. Mambo nisomee.
Mstari wa 20
Wa 16 hadi wa 20.
tasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mnyepesi kukimbilia maovu, Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiziache sheria za mama yako.
Bwana asifiwe. Sikia maneno ya Mungu venye anaposema. Bwana asifiwe. Anasema kwamba tusiwe watu wa macho, tusiwe na macho mabaya, kiburi, maneno mabaya mabaya, Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Kama ulimi uongea uongo, unakuta wewe unaongea ongea mambo ya uongo uongo, uongei mambo ya ukweli. Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amwangao damu, Bwana asifiwe, haina hatia, Mungu hapendi. Unakuta wewe umeokoka, lakini kule kule barabarani wewe unakuta unamwanga damu za watu huko nje. Bwana asifiwe. Mungu hapendi. Haleluya. Hapo chini tena inasema hapandaye chuki kati ya ndugu na ndugu, Mungu hapendi. Sawa? Unatafuta upatanisho, Bwana asifiwe, kati ya ndugu na ndugu, sio kuenda kuharibu, kutabaratisha huko. Bwana asifiwe. Unawasaidia ndugu na ndugu wapendane tena. Bwana asifiwe. Najitahidi. Haleluya. Hapo chini tena inasema, mwanangu, sikia maagizo ya baba yako, hata vile baba yako atakapokuambia. Usione kwamba tumekuwa sana, sisi bado ni watoto kwa baba zetu. Bwana asifiwe. Vile baba yako atakapokuambia, mwanangu, hapa si mahali pazuri, wacha. Bwana asifiwe. Anakutakia mazuri. Haleluya.
Amen.
Na hapo chini tena inasema, wala usiache sheria za mama yako, na ushike tena sheria za mama yako. Vile mama yako atakapokufundisha, ushike hayo maagizo ya mama yako, usipuuze, njoo anakusaidia. Bwana asifiwe. Hata pale kanisani tukionywa, hata na baba yetu ambaye ni bishop, unakuta unaonywa, lakini ukishaonywa unakasirika. Hiyo Mungu hapendi. Bwana asifiwe. Tukae ndani ya Yesu na Mungu naye atatupigania. Tupendane watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiniona niko na shida, nisaidie, usiniseme kule nje. Niite na unisaidie. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anapenda. Usinione uanze kuniangalia hivi na macho mabaya, uanze kunidharau. Hiyo si vizuri. Tuko hivyo watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko hivyo Wakristo wengi hatupendani. Tunachukiana. Wacha tuongee ule ukweli, si ndio? Bwana asifiwe. Sina mengi, ni hayo, na Mungu awabariki.
Muongezea makofi mazuri na Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana Dorcas kwa maneno mazuri ya upendo. Bwana asifiwe sana na maagizo ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Najua saa ingine heri useme kitu ambaye itakuuma siku mbili lakini upone milele, si ndio? Haleluya. Naweza kuwa anasema kitu ambaye itakuumiza siku ngapi? Lakini mwaka mzima utapona, milele utapo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuliko niseme kitu ambaye kila siku kila siku kila siku lakini haikuponeshi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukikuta mtu ambaye anaumwa kichwa, patia ile dawa kali, sio lawalao utapatia, patia ile uchungu ambaye itaondoa nini? Bwana, itaondoa ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri. Tunaendelea tu kufundishwa kwa kila namna. Bwana asifiwe sana. Ni neno mzito, labda unapokea tu kwa kirahisi, lakini ni maneno mazito amenena mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ametuagiza Yesu tupende watu, tuupe watu vitu, tuwe na huruma kama vile Mungu ako huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pia maagizo, tushike maagizo ya Mungu, tuwatii wazazi wetu, baba na mama. Jina la Yesu libarikiwe. Anakusaidia kwa maneno yote. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikikuja saa hii niseme fulani, haya maneno sio mzuri au hii njia sio mzuri, usinibebe kama anakuchukia, lakini nakupenda. Jina la Yesu libarikiwe. Katika dunia ambayo tuko saa hii, penda mtu ambaye atakwambia hii kitu ni mbaya, maana anakupenda, lakini yule hakupendi hakuambii, anasema njera la njera selo. Oh, Haleluya. Wacha afanye ndio akufe au aingie mahali pabaya. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini mtu ambaye anakuelekeza, huyo mtu anakupenda. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri ambayo inatutia nguvu, inatutia moyo, lakini sisi tunapendana kama Wakristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda tuwe na sungura issue. Na sungura issue inaitwaje kwa Kiswahili?
Unafiki.
Bwana asifiwe sana. Unafiki. Haleluya. Lakini tunapendana. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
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 Mungu wa uzima abariki. Sitakuwa na mengi. Nataka kualika Baba Askofu atasema nasi maneno mawili tukienda kumalizia, na Mungu wetu atatubariki sana. Haleluya. Kwa hiyo ni heshima kubwa kuwa na baba mahali hapo. Nimkaribishe Baba Askofu. Karibu sana.
Amen. Asante. Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Enkai enkisisa.
Habari za mchana.
Habari endama.
Wote tuko hapa.
Ekitii pooki ene.
Hiyo king'orita ninye Rebecca idialo enanga.
Iya.
Ng'ura ena.
Ibelekenya nji.
Ng'ura enaalo. Ndio, nataka watu waangalie pande hii wote
Eyieu ning'or iltung'anak pookin enchoto nabo pee kitum ataduata toonkomomi pookin.
ili tuweze kuonana. Fanya hivyo haraka. Geuka, geuka, geuka.
Embelekenya olorika. Ai.
Asanteni sana viongozi wetu na kiongozi wa ibada ya leo ambaye ni mchungaji Daniel,
Ashe oleng ilarikok lang. Olarikoni lena olong olairritani Daniel.
lakini sio yeye alikuwa aongoze leo.
Mee ninye duo orikoo tena olong.
Kulikuwa na mama ambaye alikuwa aongoze siku ya leo
Eeta duo entasat nagira arikoo tena olong
na hajaweza kufika,
nitu naa eidim atabau,
lakini watumishi wanakuwaga tayari saa yote,
kake kira oshi isinka le Nkai tayari isai pookin
na Mungu awabariki.
naa nchoo emayian ntae Enkai.
Anawashukuru pia, anashukuru kwa sababu ya kuwa ya baraka kwa kanisa letu
Netaa enemayianata te kanisa ang
na pia kwenye mji wa Namanga.
oo sii tenkanasa e Manga.
Bwana asifiwe.
Meisisa Enkai.
Naomba tuangaliane, pamoja na kwamba mnaangalia watoto, lakini mchungaji, mnajua tabia mchungaji, mbuzi na ng'ombe inakula nyasi ya majani,
Maing'urata taa. Ore oshi olairritani loonkishu ashu ntare naa ore irritita nkishu tentim naa kenyor tenedol pooki kiteng ashu kine egira adaa esidai.
si ndio?
Emesipa ina?
Ya,
Emee keing'or asipu?
anaangalia hakikisha kwamba kondoo inakula, mbuzi inakula majani vizuri, na kama hili lazima ina shida labda kwenye mwili.
Naa enemegira adaa netii enijo medupita nkujit basi naa eeta naa enyamali naje.
Ndivyo alivyo mchungaji wa anayechunga, lakini Yesu ameweka wachungaji kondoo ama wa wachungaji wote.
Nikira siyiok inkerra e Yesu, kake etipika naa Enkai olairritani naa olapolosani.
Mnaona faida ya ushirika huu, na ndio maana tunatakiwa tuchukue serious, yani tumaanishe tukiomba na kuiombea kila sehemu tunayokanyaga. Biblia imesema kwamba Mungu alimwambia Joshua, nimewapa mahali hapo. Maana yake amejipatia yeye mwenyewe kwenye ufalme wake.
Neeku etiaka Olaitoriani Joshua ore pooki wueji nitororo naishoo ntae amu eshomo Enkai alo aishooyo kewon.
Kwa hiyo leo boma hii, hata ijapo hatumuone mwenyewe, lakini mahali alipo
Ore ena olong enaang, ata enemekidolta duo olopeny, kake ore tewueji netii
Mungu anamuona.
kedolta Enkai.
Na wale majirani ambao wamekubali kumruhusu huyu binti alete ushirika hapa,
Ore kulo lelatia oiruhusutua ena selenkei meyau ushirika ene,
hata wale ambao wako pale,
ata lotii nkajijik okuldo ootoni tende, irara iltung'anak le tipat oleng.
ninyi ni watu wa maana sana, na Mungu awabariki majirani wa huyu msichana
Tamayiana Enkai wajirani lena selenkei.
kwa kuruhusu ushirika uwe hapa.
Enchoo ushirika meeu ene.
Haleluya, mbarikiwe sana.
Haleluya. Nchoo kimayiani oleng.
Na hapa haitabaki hivyo, Mungu ataguza kila mtu aliyoko ndani ya nyumba hizi,
Ore ene nemitoki atiu nejia enaa oshiake. Keporoo Enkai pooki tung'ani omanya atua kuna ajijik.
na Mungu awakumbuke kwenye ufalme wake wa mbinguni,
Nedamu Enkai tiatua enkitoria e keper.
wasiende jehanamu,
Pemepuo enemeneng'a.
lakini siku moja warithi uzima wa milele.
Kake orkekun obo nejing enkishui oontarasi.
Hiyo ndio shauku na hiyo ndio mapenzi na upendo wa Mungu.
Ina taa eyieunoto Enkai olokiyo le Nkai tiatua yiok.
Haleluya.
Haleluya.
Nasi tuwe na moyo huo huo aliyokuwa naye Yesu Kristo.
Nikitum siyiok ilo tau oota apa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa neno la Mungu ambalo tumesikia leo ni maneno mazuri mazito.
Ororei le Nkai likitoning'o tena olong.
Mungu akubariki binti wangu Dorcas.
Lomon sidain oiroshi. Kimayian Enkai Dorcas.
Sasa lakini aliokoka kiajabu ajabu hivyo hivyo, na yeye huwa siku zote na furaha.
Ore oshi ninye ketajeuwua apake inji naa keeta oshi ninye enchipai enaake.
Na umesikia vile amezungumza neno nzito.
Idolta ajo eiro ororei oiroshi oleng.
Sijui kama mmelielewa hilo neno.
Mayiolo enaa imbung'a ilo rorei naaji enaa Haleluya.
Haleluya. Jambo la kwanza kwenye ile Luka
Ore tina palai e Luka
amesema ile neno alilosoma pale kwamba amesema kwamba iweni na huruma na watu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma na watu.
etejo onoto orng'ur pookin enaa enaata papai lang orng'ur oltung'anak.
Huruma na watu. Kwa nini tunaleta ushirika huu kwenye sehemu kama hii?
Kainyoo pee kiyau ushirika wuejitin naijo kunen?
Ni kwa sababu ya vitu viwili: huruma kwa ajili ya watu walioumbwa na Mungu ili wasikie Injili,
Tenkaraki ntokitin are. Orng'ur tenkaraki iltung'anak oitobirua Enkai peening orkilikuai,
na upendo wa Mungu ambayo ilimfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani ili apate kuwaokoa watu waliopotea.
wenyorrata Enkai naishoo Yesu metadou enkop peelotu aitajeu iltung'anak.
Bwana atukuzwe.
Meisisi Olaitoriani.
Hii ndio maana tuko hapa, ni huruma.
Ena ina enkipirta pee kitii ene.
Na sijui kama wewe umejaa moyo wa huruma.
Mayiolo enaa kimputa oltau lorng'ur.
Mungu awasaidie tuwe na moyo wa huruma.
Metareto yiok Enkai manoto oltau lorng'ur.
Unajua ukiwa na huruma na mtu, huwezi kubali mtu apate shida ukiwa karibu.
Ore iyata orng'ur oltung'ani, mindim menoto enyamali itaana.
Utatamani umsaidie yule mtu.
Aing'uar piiret ilo tung'ani.
Na ninaamini wote ambao tumewazaa na kuwalea katika huduma ya CFAM,
Airu pookin lekintubulutua tiatua huduma e CFAM, lasima peeta orng'ur.
lazima mna huruma. Haleluya.
Haleluya.
Mwana muwe na huruma, na kama huna huruma, Mungu akusaidie uwe nayo.
Enemiata orng'ur mikitareto Enkai piitum.
Na ukiwa na huruma, utamuhurumia jirani anayepotea dhambini.
Enetaa iyata orng'ur, aing'urie olelatia lino oiminita toong'u.
Utatamani asikie neno la Mungu.
Ing'uar peening siinye ororei le Nkai.
Amen.
Amen.
Utatamani aokoke, maana unakumbuka vile ulivyokuwa.
Ning'uar peejeu. Amu idamu iyie apa enitiu.
Amen.
Amen.
Tuwe na huruma na watu.
Pee kitum orng'ur loltung'anak.
Alafu akaendelea pale, akazungumza maneno mazito.
Nejo nelo niro lomon oiroshi.
Akasema msihukumu, msije mkahukumiwa.
Etejo minguanarere pee miguanareki intae.
Amen.
Amen.
Achilieni nanyi mtaachiliwa.
Entung'iki naa keng'ukini intae.
Maneno haya yana maana gani? Usihukumu.
Minguanare.
Ni kwamba kama huna uhakika na jambo ambalo ndugu au dada anafanya au amefanya,
Nchere tenemiata naa shakeni naa embae nataasa olalashe ashu enkanashe, mijo esipa etaasa.
usiseme kwamba amefanya. Hiyo ndio uhukumu. Usihukumu usije ukahukumiwa.
Minguanare tenemiata esipata pee mikiguanareki.
Haleluya.
Haleluya.
So usiwazewaze.
Neeku midamdamu.
Na pale akaendelea kusema kwamba tusiwazie watu mabaya.
Nejo mikidamaki iltung'anak intorrok.
Hapana, tuwawazie watu mema.
Matadamaki supati.
Maana Mungu wetu anatuwazia mambo mema siku zote.
Amu ore Enkai nedamakita yiok isupati nkolong'i pookin.
Amen.
Amen.
Tuwawazie watu mambo mazuri.
Matadamaki iltung'anak imbaa sidain.
Na sisi tuliookoka, ili wageni wasikie na wapendwa ambao wako majirani.
Yiok atajeutuo peening iloonyorri olelatia.
Kwenye kanisa letu la CFAM tuna huruma, hatuhukumu watu ovyo ovyo, maana tumelelewa vizuri, tunafunzwa na wazazi vizuri.
Kanisa ang e CFAM kiata orng'ur, mikinguanare iltung'anak enaake amu iteng'enaki yiok esidai.
Mnajua mtoto anayelelewa vizuri na wazazi ni mtoto mwenye nidhamu, mwenye heshima, sio kuongea ovyo ovyo.
Ore enkerai naitubulu intoiwuo esidai, enkerai naata enkanyit, neeta sii enkanyit. Miroro ake duo enaake.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Hey, naona baraka za mvua inakuja.
Idolta ajo eloito ake enchan aikunaki neeku eng'ukita ine
Kwa hiyo naomba niachie hapo ili tusije tukafukuzwa na mvua, ili tuweze kukaa pembeni.
pee memiraa yiok enchan pee kipuo atoni
Tukumbuka, maana nilikuwa nataka kuambia tuombe leo tena mvua, ili wale hawana maji wapate maji.
eyieu naaji nejo matoomon taata enchan. Ore lemeeta enkare netum.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Nchoo emayian intae Enkai,
Tunaweza tu tukasimama ili tushukuru Mungu.
kiindim ake aitashito pee kincho Enkai oruasa.
Macho ya vitu sita saba anachukia Mungu.
Nejo imbaa ile naiba Enkai.
Moja ni macho ya kiburi.
Ore enedukuya nkonyek oruasa.
Hebu angalia mtu macho yake.
Ng'ura sii oltung'ani nkonyek enyenak amu iyiolou ake.
Unajua utajua mtu ana macho ya kiburi. Hebu angalia. Hebu nikiangalia najua ule leo ana ule hiyo macho ni ya kiburi.
Ata ore enda taata eeta nkonyek oruasa.
Hii macho ni ingine.
Ore taata kuna onyek naa nkulie.
Sasa Mungu anachukia macho ya kiburi.
Kiba Enkai nkonyek oruasa.
Maana inaweza kuwa hivyo ndio ulivyo kwa roho.
Amu idimayu ataa nejia itum mpaka atua oltau.
Lazima tujichunge na macho ya kiburi.
Lasima pee
Ushuhuda kwa sababu ya Mungu ametulinda mwezi mzima tukiwa kwa maushirika na maibada zetu kule makanisani.
nkaraki etorripo yiok Enkai nikinie tooshirikani oonkang'itie.
Bwana awabariki sana wale viongozi wetu.
Nchoo emayian Enkai ilarikok lang.
Lakini Jumapili wote tuko kanisani kuja kumshukuru Mungu tukiwa wazima.
Ore Jumapili pookin kitii kanisa aaponu aisho Enkai enashe. Jumapili olesadaka enashe.
Njoo na furaha na moyo wa shukurani, maana wangapi wamekufa kwa sababu ya corona?
Ou oltau lenashe. Kajo otuata tenkaraki corona.
Si wengi jamani, wenye hela zao, wenye vyeo vyao, Wenye makazi ya maana, lakini Mungu ametulinda,
Eme kumok oleng. Loota mpisai enye, loota Ntokitin enye, loota isiaitin etipat. Kake etorripo yiok Enkai, etaramata, etamayiana.
ametutunza, ametubariki. Basi njooni tumshukuru Mungu hiyo siku, usikose ibada ya Jumapili, na labda baada ya hapo Mungu atakupeleka hatua nyingine.
Wootu maishoo Enkai enashe. Milau ibada e Jumapili. Ore eimu tene kiya Enkai ai roruata.
Asante, Bwana wabariki.
Kiamayian Enkai.
Karibu mwinjilisti, tupatie wimbo wa kuabudu tukiwa hivyo hivyo, tubarikiwe na baraka pamoja na mvua. Amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.